So wakati utapata watoto, mimi kazi yako nakufanyia bure, upate watoto unikumbuke. Hapana enda namna hiyo, juu unaelewa kazi yenye nimefanya ni kubwa.
Lakini watoto wakipatikana, daktari mkuu, nitafanya chochote. Eh?
Yeah. Hiyo ndio kazi yangu.
Nitafanya chochote, nitajikuna mahali nitaweza na nitakuja, daktari mkuu.
Juu nimeona watoto wako saa hii. Mama,
Ndiyo daktari mkuu.
nataka kwanza nianze kazi yako jioni hii nisingira watoto. Tunaona ni kama wanachunwa chunwa kidogo. Yule atakusa watoto, nataka kwanza nimfanyie kitu. Kwanza huyu mkubwa nimeona amechunwa sana leo mama. Chunwa sana. Anakuanga msumbufu.
Sio msumbufu. Sio msumbufu.
Ukikuuliza unasema tu kitu kweli. Unajua ukidanganya shauri yako. Mimi
Si, watoto wangu si wasumbufu.
Kwa nini anachunwa chunwa namna hiyo?
Sijui kwa nini daktari mkuu.
Mtoto amechunwa, huyu mkubwa nimeona amechunwa sana. So nataka nitume radi yangu hapa isingira watoto wako mama.
Nitashukuru.
Wakuwe safe.
Wasaidie, wasaidie.
Afadhali wakuwe safe, daktari mkuu.
Unajua chenye imefanya nikuja hapa karibu na
Mama, nilikuwa nimesema huyu mtoto mkubwa ako na kiburi sana, nimemuona, sijui kama ni kiburi ama ni usumbufu tu ya kawaida ya watoto. Imefanya amechunwa sana, lakini akatoko kametulia sana.
Si wasumbufu watoto wangu. Si wasumbufu. Sijui shida ni nini.
Sawa sawa.
Lakini nisaidie tu. Mi nitafurahia nikiwaona tu daktari mkuu. Sahii silali, sikuli, sina amani.
akigongo na nyamaza. Pole pole nimeiona. Haifai uione hapa.
Aleko,
Ndio daktari.
dada yangu, nataka nisingire watoto yako wawe salama mahali walipo.
Nitashukuru.
Alafu kuwapata nimekwambia tarehe ngapi? Siku ya mwisho. Masharti umeanza kusahau. Mama, fuata masharti.
Siku ya tano. Siku ya tano.
Siku ya tano ya mwisho. So nataka kwanza nifanye mambo yangu hapa kidogo, watoto wako wawe salama.
Ni sawa.
Pana shtuka mama, hii ni hali ya utaalamu. Mama, nataka niweke watoto wako salama.
Ndio daktari mkuu.
Wale wanahusika na hiyo shughuli kwa sasa, wakitunza hao watoto kwa njia mbaya, wapate shida. Wasikuse watoto hao, watoto ni wadogo sana.
Asante.
Na najua wewe uko na huzuni.
Kabisa daktari mkuu.
Nataka niwaweke salama na hapana shtuka. Zima. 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 Watoto mahali walipo, yule atawakusa shite mpate. Mkone chikunje, paralyze, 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 paralyze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waka. 1, waka. 2, waka, waka. Oh, pana shtuka mama. Mama, watoto wako salama mahali walipo. Utawapata siku ya tano ambapo kazi yangu haitakuwa imeisha. Utarudi hapa kama unahitaji mzee wako mkae na yeye, ama unataka shida ingine, ama uko na rafiki yako, ama unataka kuleta rafiki yako yule ambaye anakushughulikia hii maneno. Sawa, mimi niko hapa Aleko. Aleko najua patikani. Unaweza pita kwa hii msitu peke yako fika hapa mama.
Hapana, hapana.
Aleko umesaidia sana, ungeacha akuje peke yake.
Na bado ndaleta wengine wasaidie.
Mtu akiwa na shida anaweza toka mbali hata aogopi hizi nyoka. Wewe lakini wa Aleko wewe pia ni muoga. Umeona?
Ogopa hapa kidogo tu. So mama, umenipata?
Nimekuelewa, nimekusikia daktari mkuu.
Ukipata watoto utanikumbuka, utakumbuka kazi yangu.
Nitakukumbuka, nitakuja hata kama ni usiku. Nitakumbuka hata kama ni
Akigongo na nyamaza.
Babu ananiambia mama, unakuanga na kiburi sana, unaweza toka hapo uende ufanye mambo mabaya sana. Unakuanga na kiburi sana mama, inasemekana hivyo. Kiburi ni ya nini?
Kama uko na kiburi sema bora watakutumia Jesinda sasa.
Sina, sina kiburi.
Mama, uko na kiburi. Kiburi imeonekana hapa. Mimi hapana kujua, mara ya kwanza kiburi imeonekana, na hiyo ndiyo imefanya marafiki zako wanakuwinda sana mama. Uko na uadui imekusingira. Kando na watoto mama, uko na shida. Ndoa imevunjika, kiburi uko nayo, watoto wanapotea, karibu wana sacrificewa mama. Bado unakataa ama unakubali?
Niangalia aje mimi ni Yesu. Siongee, si mimi ndio uko na shida, mimi sina mashida.
Mama, uko na kiburi, unakubali unakataa?
Sina kiburi.
Mama, uko na kiburi. Aleko,
Mimi simjui.
umjui huyu mama. Mama, nitakusaidia lakini uko na kiburi sana. Lazima ujue kukaa na watu.
Sasa nifanye nini? Sasa si ninajua kukaa na wao, ndio maana wamenipea mahali pa kukaa.
Mama, mababu wananiambia uko na kiburi sana.
Alafu daktari mkuu, nilikuwa naomba unisaidie pia mimi. Nilikuwa nataka, nilikuja hiyo siku nikaona daktari mdogo anapotea, nilikuwa naomba pia mimi nisaidie. Nilikuwa napotea potea naenda nasaidia watu huko nje nawaleta. Kuna watu wengi wanateseka na hawana usaidizi. Naenda naomba unisaidie yani. Sasa nini unashtuka? Kuna kitu ya kushtuka hapo?
Sema Aleko, unaomba kazi ya uganga.